Basi mheshimiwa, kuna pia masuala ya kisiasa ambayo pia ningependa uweze kuyazungumzia. Sisi unajua tunapeperusha kipindi tukiwa kule Nairobi, na mara nyingi mashabiki wanatupigia simu, na kusema ukweli, simu ambazo tunapigiwa kule Nairobi tunaambiwa kwamba Western Region kwa mara ya kwanza siasa za Western Region imebadilika, na huku ni Sifuna, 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 Sifuna. Wewe uko na Sifuna ama uko wapi? Ajibu ama sijibu? Ajibu ama sijibu? Tuongee siasa za Western.
Unajua, kwanza kabisa sisi kama wakazi wa Western, sisi ndio wale ambao tuko very democratic, kwa sababu kila mtu ako na haki ya kidemokrasia. Kuna wale vijana ambao wanapigia debe Sifuna, na sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi tunamtakia kila laheri, kwa sababu pia ako na haki ya kutafuta kiti cha urais hapa nchini. Kwa upande wangu mimi ni mwana ODM na chama cha ODM hapa Kakamega, mimi ndio mwenyekiti wa chama cha ODM, so lazima pia nitetee chama changu cha ODM bila kuwa na ubaguzi wowote. So hapa Western ningependa kusema ya kwamba tuko na wale ambao wanapigia Sifuna debe, na mimi kama mwana ODM ambaye niko kwa broad based, hapo ndio baba alituacha, na kama tunaheshimu ile legacy ya baba, mimi nitatetea kiti cha ugavana kwa chama cha ODM
Kwa hivyo wewe bado ni mwanachama wa ODM licha ya habari kwamba umaarufu wa chama hichi ni kama imedidimia pande za Western Region ama Kakamega County in particular.
kabisa. Ukiangalia umaarufu wa chama, nataka tu kurekebisha kidogo. Kulikuwa na ile opinion polls ambayo ilionyesha ni chama gani ambacho kiko na umaarufu, na ni chama cha ODM. So Sifuna yeye ni mtu wa Linda Mwananchi. Unajua Linda Mwananchi ni vuguvugu, hiyo sio chama. So akisha form chama, labda tutaanza kuangalia uzito wa chama cha Sifuna na chama cha ODM. Lakini ukiangalia zile surveys ambazo zilifanywa, chama ambacho kiko na usemi sana ni chama cha ODM. Tuko na wana ODM ambao ukikata damu yao ni ODM, kwa sababu wale ambao wana sana sana wanatilia mkazo ile legacy ya baba bado wako pale. So hapa Kakamega, mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM lazima nitetee chama cha ODM, na niko na imani ya kwamba hapo mbele sisi tutakuwa kwa broad based, na hapo ndio baba alituacha, na sitasaliti baba hata kama amekufa.
Haya, tukizungumzia chama cha ODM ambao mnasema kwamba bado iko imara maeneo ya Western, kuna tetezi kwamba mnatofautiana katika hii chama cha ODM, wewe na Oparanya. What is going on? Muko na vijana wanasema beef. Leo lazima aseme kweli, aseme asiseme. Mnavutania nini na Mheshimiwa Wycliffe Oparanya?
Kwanza kabisa Oparanya ni waziri. Yeye si official wa chama cha ODM, ni member wa ODM. Na sisi hatuna ubishi wowote na yeye kwa sababu yeye kabla ya kuteuliwa kuwa waziri alikuwa ni deputy party leader. Baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa vyama za ushirika ilibidi ajiuzulu kwa chama cha ODM kama official, na hivi sasa anatafuta kiti ya juu, anatafuta kuwa deputy president. Na mimi jambo ambalo ningependa kupatia Oparanya kama advice ni kwamba kabla hujaanza kutafuta kiti cha juu, unatakana uunganishe wana Kakamega wote. Kuja Kakamega, ita viongozi wote waunganishe ili waanze kutafuta ile kiti ya deputy president, kwa sababu hiyo ni national seat. So ukienda upande wa ODM, mimi nataka kuambia kwamba uongozi wa chama hapa Kakamega, chairman ni mmoja ambaye ni Governor Barasa aka Talali. So Oparanya kwa sababu yeye ni member wa chama cha ODM, yeye ni member na tunamheshimu kama waziri, na hivi sasa waziri pia amepatiwa ile nafasi ya kujieleza.
He's just a member.
So ikiwa atapigiwa upato Na chama cha ODM. Unajua hivi sasa hata bado mazungumzo na chama tawala cha UDA haijaanza. So ikiwa chama cha ODM kitapewa nafasi ya kutoa deputy president, tuko pia na wagombeaji wengi. Tuko na kina Joho pale, tuko na Wanga, hata tuko na Mr. Power himself, Oburu. So wote watapigwa msasa kwa chama cha ODM. Lakini hapa Kakamega mimi sina issue yote na Mheshimiwa Oparanya, na mheshimu kama waziri na pia niheshimu kama gavana.
Mpishi yote. Kwa hivyo kwa sasa tunapozungumza hivi, Mheshimiwa Governor aungi mkono Bwana Wycliffe Oparanya kama vile anapendekeza kuwa naibu wa rais,
Sisemi siungi mkono. Advice ambayo nimesema ni kwamba kabla aanze kutafuta kiti cha deputy president, jambo la kwanza ni aunganishe wanakakamega wote ili kuwe na ile support base. Unajua Western, Kakamega ikikohoa kila mtu anaitika. So unganisha wanakakamega wote, tusiwe na mirengo tofauti tofauti hapa Kakamega kwa chama cha ODM. Hiyo ndio advice ya free ambayo nampatia, si ati simuunge mkono.
lakini mwenyekiti ni mmoja ambaye ni nani?
Mwenyekiti ni mmoja, Italanyi.
Italanyi. Haya. Mashabiki ambao wangependa kuuliza swali, hebu nipatie shabiki mmoja hapo bwana producer.